Mara kuna kauli alishanitolea kwamba mimi nazidi kunenepa, mtoto wake anakonda. Sasa mimi nikawa naona kama ni manyanyaso hayo. Kuna tukio lingine alisha.
Hospitali sasa hapo. Hospitali inaitwa hospitali ya jeshi inaitwa nini tena hapo?
Tumbi.
Mm.
Wataitaja. Jina lake sijalishika.
Okay.
Ehem.
Mm.
Sasa ni kwamba msichana wa kazi alimwagiwa chai ya moto na bosi wake ambaye anaishi naye. Na kisa alikuwa anamtuhumu kwamba msichana wa kazi amegawa unga.
Mm. Kaugawa wapi sasa?
Unga wa ngano au ugali?
Sasa sijajua kama ni unga ugali ama unga wa ngano. Lakini inavyosemekana bosi katika kagua kagua yake, maana alikuwa amemtuma yule msichana amekwenda kununua mkate, alivyorudi tu akamwambia wewe umegawa unga wangu na nini, ndo kummwagia maji ya moto, halafu akamchoma na pasi. Akamchoma yule binti. Ehem. Sasa wakati binti ameona kwamba anafanyiwa hivyo, akakimbia, akakimbilia nje. Kwa hiyo alipokuwa amekimbilia nje na vile katika hali ya kuwa ameungua na nini, majirani wakawa wamesogea pale majirani kwenda kumwangalia. Kwa hiyo katika hao majirani mmoja wapo alikuwa ni mwanajeshi ambaye ndo alimchukua na kumpeleka moja kwa moja katika hospitali ya jeshi. Lakini wakati huo huo akiwa hapo nje akatoka mtoto akamwambia kwamba na nguo zako zimetupwa. Yani yule mama baada ya kufanya tukio hilo, baada ya yule msichana kukimbia, akaenda kutoa na begi la nguo la yule msichana akaliweka nje. Ehem. Sasa ndugu wakaja kupata taarifa baadaye kwamba mtoto wao, kwa sababu ni binti ana miaka 16, wakapata taarifa kwamba mtoto wao yupo hospitali ameungua. Sasa dada wa binti tumezungumza naye, ambaye yeye alipigiwa simu anasema na baba yake kwamba ndugu yake yuko hospitali hapo, ndo akaenda kwa ajili ya kwenda kumwangalia kutaka kujua hali yake.
Asante. Kwa jina naitwa Ana Kweka, ni dada wa Filomena ambaye ndo ameunguzwa na maji pamoja na pasi. Nilipigiwa simu na baba yangu ambaye yupo Kisarawe, ambaye ndo alipewa taarifa hiyo kwamba kuna ndugu yako yuko pale Nyumbu amefanyiwa hilo tukio, uende ukamwangalie. Kwa hiyo mimi kwenye siku ile ya jana ndo nikaa nimefika hapa hospitali. Hali ya mgonjwa kiukweli nilivyomuona ilikuwa ni mbaya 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 mbaya, maana mkono wa kulia wote umeungua wote, na maeneo ya shingoni, kifuani, huko karibu na maziwa kote kumeungua vibaya. Nikakuta dokta anampa huduma nzuri tu hapa. Baada ya hapo ikabidi sasa tufuate utaratibu wa kisheria kujua kwamba je, yule mtuhumiwa amechukuliwa hatua gani. Nikaja kupata taarifa kwamba mtuhumiwa alikamatwa hiyo juzi siku ya tukio, lakini siku hiyo hiyo akawa ameachiwa huru. Kwa mujibu wa mkuu wa kituo cha pale, jinsi nilivyoongea naye jana, nikamuuliza kwa nini alimwachia yule mtuhumiwa wakati huyu bado mgonjwa yuko hospitali. Akasema kwamba alipata taarifa kwamba mtoto yule mtuhumiwa alikuwa amepotea, kwa akawa amempa ruhusa aende akamtafute, ndo akamtoa huko lock up aende akamtafute mtoto.
Umesikia eh?
Mm.
Baada ya ndugu kujua kwamba yule mama ametolewa siku hiyo hiyo, ndo polisi wakadai kwamba mama mtoto wake alikuwa amepotea, kwa hiyo akapewa ruhusa kwanza aende akatafute mtoto wake. Lakini katika kuulizwa binti yule mwenyewe mgonjwa akasema hapana, mtoto lazima atakuwa yuko na bibi yake, yani mama mzazi wa huyo mtuhumiwa.
Kwamba hajapotea.
Lakini pia kwa mujibu wa huyu mgonjwa anasema yule mtoto mbona alikuwa na bibi yake na mpaka anakuja naye hapa mtoto alikuwa na bibi yake hajapotea. Sasa sijajua ni kitu gani kinachoendelea hapo katikati. Vile vile usiku wa hilo tukio lilipotokea, inasemekana kuna mtu alitumwa hapa kuja kumchukua mgonjwa akidai kwamba ni ndugu yake, kwa maelezo ya dokta. Walivyomhoji vizuri, wakaenda kumuuliza mgonjwa kwamba una ndugu wa jina hili. Mgonjwa yule alikataa, akasema mimi sina ndugu mwenye jina hilo. Baada ya kumbana ndo anakuja kusema kwamba ni askari mgambo, wanamwambia toa kitambulisho, kitambulisho hana. Sasa hatukujua kwamba alitumwa na nani na alikuwa anataka ampeleke mgonjwa wapi, lakini inasemekana alikuja na mama wa mtuhumiwa. Kwa mpaka dakika hii mtuhumiwa bado yuko nje. Tuliongea leo na huyo mkuu wa kituo akasema bado hawajamkamata ila watamkamata, na sijajua watamkamata muda gani, mpaka dakika hii bado hatujajua. Ila mpaka dakika hii tumeshaenda kutafuta PF3 ili waje waijaze.
Inasemekana kama kuna mtu alikuwa amepangwa kwa ajili ya kwenda kumchukua yule mtoto pale hospitali, kumtoa pale, lakini sasa mtoto mwenyewe afu na madaktari kuuliza, jamani, mgonjwa namna hivi mnataka kumpeleka wapi?
Kumtoa pale.
Mbona bado anaumwa na yuko chini ya uangalizi, kwanza anatibiwa. Lakini na yule binti mwenyewe alipoulizwa, unamjua fulani ni ndugu yako? Akasema mimi simjui. Kwa hiyo inasemekana kwamba mama wa mtuhumiwa ndo alikuwa amemwagiza huyo mtu. Baadaye ndo ikaja kujulikana kwamba kwamba amemwagiza huyo.
Katengeneza mpango.
Sasa binti mwenyewe alizungumza, ambaye ndo amepatwa na hilo janga akiwa hapo hospitali, aliongea na mwandishi wetu Bwana Moshombozi, ndo alikuwa akizungumza naye kutoka Kibaha kutaka kujua ilikuwaje siku hiyo.
Yaani mi niliamka asubuhi, nikafanya shughuli zangu nikamaliza, nikawa nampa mtoto uji, akaniuliza unampa nini, mnakula nini hapo na mtoto? Nikamwambia nampa mtoto uji. Akaniambiaje, kwa nini msingekunywa chai? Nikamwambia chai ipo jikoni ila kitafunio kilichopo hakitoshi. Akaniambia naomba pochi yangu, nikampa, akatoa shilingi 5,000, akanipa, akaniambia nenda kanunue mkate. Nikaenda dukani vizuri, nikarudi. Nilivyorudi nilikuwa na mtoto, nikamwambia mtoto mpe mama chenchi. Sasa ile kabla mtoto hajaingia ndani, na yeye mama mtu anatoka ndani akiwa ameshika pasi mkononi, akawa ananifuata huko jikoni. Akaniambia kwa nini umegawa unga wangu? Sasa ile nikamwambia dada, sijamalizia hata. Akachukua ile chai ilikuwa pale jikoni akanimwagia. Sasa na mimi nataka nikimbie hivi, akanisukuma akanibandisha kwenye ukuta, akachukua ile pasi akaniwekea huku shingoni.
Anasema lakini akafanikiwa kuchoropoka kukimbia.
Sasa mimi nikampush kidogo nikakimbia. Yaani pale nyumbani tulikopo mimi yeye na mtoto. Bahati nzuri kuna majirani walikuwa wanatoka. Sasa walivyoniona ndo wakanikimbilia. Baada ya hapo ndo wale majirani wakaniambia usiende tena kule, wakanivua shati nilikuwa nimevaa, wakanipaka asali, wakaniambia nikae hapo nipungwe na upepo. Sasa ndo baadaye kuna mtoto alikuwa anaenda dukani, maana nyumba imezungushiwa geti. Kuna mtoto alikuwa anaenda dukani, akafika pale akakuta nguo zangu zimetolewa nje, zimetupwa hapo chini. Ndo akaja akaniambia nguo zako zimetupwa pale chini. Sasa nikawa naenda kuzichukua, wakaniambiaje usiende kuzichukua, ziache hapo hapo. Ndo mimi nikawa nimeziacha hapo hapo. Huyo jirani wetu kuna mwanajeshi pale akanipiga picha, akaondoka, afu akarudi tena. Alivyorudi ndo wakanifunika kanga, tukaenda nao mpaka kituo cha polisi. Tumefika pale nikatoa maelezo, nikapewa PFCL, nikaambiwa nipelekwe hospitali. Ndo nikaletwa hapa.
Kitu kingine alichoulizwa ni muda gani tangu amekuja kufanya kazi kwa huyo mama mpaka kupatwa na hilo janga. Ana muda gani sasa hivi?
Kama miezi 4 hivi, nilikuja mwezi wa 5. Mazingira tulikuwa tunaishi vizuri, ila alikuwa na manyanyaso ya chini chini, sio yale ya kujionyesha kabisa. Yaani inamaanisha ni mtu mwenye kauli mbaya, anaweza akaongea vitu yaani anaweza akakusema ni kwa vibaya sijui nini. Mara kuna kauli alishanitolea kwamba mimi nazidi kunenepa, mtoto wake anakonda. Sasa mimi nikawa naona kama ni manyanyaso hayo. Kuna tukio lingine alishanifanyia, nilikuwa ninafua, afu nikabandika maji ya mtoto ya kuoga. Sasa akaniambiaje, mbona umebandika maji umeacha yanachemka kiasi hiki? Nikamwambia nilikuwa namalizia kwanza kufua afu nije nipue nimuogeshe mtoto. Akachukua ile maji akanimwagia, uzuri nikawa nimeyakwepa. Hakika nikafikiria, nikasema huenda ni hasira, kwa nikawa nimepotezea. Yaani ni mtu ambaye yani hana matukio ya ajabu ajabu. Sasa nashindwa kuelewa hata sijui ni hasira, sijui ni nini.
Mmemsikia binti eh?
Tumemsikia.
Ehe, lakini mganga wa zamu ambaye alimpokea huyo binti na yeye pia vile vile amezungumza na amemzungumzia huyo mtu ambaye alikuwa anadai kwamba yeye ametumwa kuja kumchukua huyo binti pale hospitali.
Mganga zamu ni nani wewe?
Nani Ayubu dokta.
Ni mganga aliyekuwa zamu siku ya tarehe 14 wakati tulikuwepo tukaletewa mgonjwa kuwa ameunguzwa na maji, na aliyemleta ni staff mwenzetu ambaye ndio pia ni yuko hapa hapa mtu wa usalama, ndiye alimleta jirani yake, ndiye alimchukua akamleta hapo. Alipomleta, mazingira aliyokuwa nayo ilikuwa ni mazingira mabaya sana, aliungua kweli.
Sisi tulivyofanya hatukuhitaji PF3, kwanza tulifanya huduma ya kwanza. Tulipofanya huduma ya kwanza tukamsafisha, tukamwekea madripu, tukamweka wodini. Tumeweka wodini, sasa ndio tukaanza kufuatilia ndugu. Sasa ndugu alivyokuja, ndugu akaja kusema kuwa anataka kuchukua mgonjwa kwa ametoka kituo cha polisi nani cha Matiasi, kwa anataka kuchukua mgonjwa, ndugu mgonjwa wao. Sisi tukamwambia je, nendeni mwambie polisi walete daktari na polisi mwenyewe, sisi tufanye tuwaambie taratibu jinsi ya kuhamisha mgonjwa huku kupeleka sehemu nyingine, lakini kwa sasa hivi mgonjwa hawezi kuhamishwa kwa sababu yuko kitandani na ana madrip. Baadaye alivyorudi, akarudi mtu mwingine akajifanya ndugu yake, anataka kumchukua mgonjwa. Tukamwambia hapana, kama wewe ni kwani umekuja kuchukua mgonjwa umetumwa na nani? Akasema mimi nimetumwa na mkuu wa kituo kwa nichukue mgonjwa ampeleke hospitali nyingine, hiyo hospitali gharama kubwa. Tukamwambia naomba kitambulisho. Baadaye akakataa, akasema yeye ni mgambo. Sasa aliposema mgambo kuja kuchukua nani, tukamchukua yule mgambo na uongozi uliokuwepo siku hiyo tukawapeleka. Tulipopeleka kule, baadaye ikaonekana mgambo yule kumbe aliongea na ndugu ambaye ni mama wa yule dada aliyemuunguza. Kwa hiyo hii issue ilikuwa ni kama wanataka kufanya bypass wamtoroshe mgonjwa, hii kesi isijulikane. Kwa hiyo mgonjwa anaendelea na matibabu kama unavyoona na kila siku, na tunaweza kukaa almost hata siku 10 kuanzia siku hiyo mpaka leo bado anaendelea na matibabu. Sisi ndio tunavyojua na mimi ninavyojua kama nilivyompokea mgonjwa.
Anapatiwa matibabu. Na ukumbuke kwamba alipelekwa na mwanajeshi ambaye ni nyumba ya jirani.
Jirani yake pale.
Ehe, ndo alompeleka. Sasa baada ya mwandishi wetu kufuatilia hii taarifa na alivyofika kuzungumza na kamanda, kamanda hii taarifa alikuwa hana, kwa hiyo alivyoambiwa akasema kuna tukio kama hilo lipo. Hapana, mama lazima akamatwe kutokana na hali ya mgonjwa. Kwa hiyo mama amekamatwa tayari.
Yuko chini ya mkono wa polisi.
Yes, na taarifa ya kamanda hiyo.
Na taarifa ya kamanda hapa inasema, taarifa kwa waandishi wa habari. Umeona? Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Janet Dominic mwenye miaka 26 mkazi wa Kwa Matias wilaya ya Kibaha mkoani Pwani kwa tuhuma za shambulio la kudhuru mwili kwa dada wa kazi ambaye anaitwa kwa jina la Philomena Eric mwenye umri wa miaka 17. Tarehe 14 mwezi wa 9 majira ya saa 2 kamili asubuhi, msichana huyo wa kazi alishambuliwa kwa kumwagiwa chai ya moto na kuunguzwa maeneo ya shingoni, mikononi, kifuani na tumboni na mwajiri wake ambaye dada tumemtaja hapo juu, baada ya kumtuhumu kuiba unga, sukari na simu katika chumba cha mpangaji mwenzao. Mtuhumiwa atafikishwa kwenye mikono ya sheria mara baada ya upelelezi kukamilika. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa rai kwa watu wote wanaoishi na wadada wa kazi kuacha kujichukulia sheria mikononi, kwani tukio au kufanya hivyo unakwenda kinyume na sheria. Imetolewa na Pius N Lutumo ASP, mwana kamanda wa polisi Pwani, tarehe 18 mwezi wa 9 2023.
Asante.
Tayari hii ni taarifa kwa vyombo vya habari.
Asante.
Mimi nikwambie kwa kwanza Gea, kitu kimoja tunatakiwa tujue, tunapochukua watoto wa watu kutusaidia kazi, maana yake tuna uhitaji.
Ndio maana yake.
Kama una uhitaji basi thamini uhitaji wako pale mtu unapomwona. Unajua dada wa kazi watu tunachukulia poa, tayari yuko kwenye mazingira ya nyumbani kwako.
Akiondoka ndo unajua umuhimu wake.
Anapoondoka ndio unavyoona unavohaa kuhusu yule dada wa kazi. Sasa kama unajua kuna changamoto hiyo, hebu muheshimu kama vile unaheshimu damu yako. Mlee kama unavyomlea mtu mwingine. Angalia dada ameingia kwenye hekaheka ya kijinga kabisa.
Kabisa.
Anashindwa kukaa kumlea mtoto wake kisa tu binti watu kutoa unga. Alafu jambo zuri nilolipenda, huyu binti katoa unga kampa jirani. Kaenda kamstiri jirani.
Na haijajulikana kama ni kweli ama si kweli kama katoa.
Unga kitu gani? Hata kama kweli kauza, kamuuzia jirani unga wa shilingi 3500.
Ila pia hapo hapo kwenye nani, kwenye angalizo hilo, dada huyu anakulelea mtoto mdogo ujue.
Sana tena.
Mimi nashangaa unamwacha dada anaelea mtoto mdogo, unaondoka tangu asubuhi, yule dada unamfanyia ukatili.
Unamwacha kuanzia asubuhi.
Kaeleza hapa kwamba aliwahi kumwagia maji ya moto akayakwepa.
Akakwepa.
Alafu unamfanyia mambo kama hayo, alafu bado unamwacha nyumbani na mwanao unaondoka. Wewe unajua mwanao atakuwa na hali gani?
Ndo hapo sasa.
Kwanza kabla ya yote, wewe mwenyewe unaona ni mama wa aina gani ambaye mwenyewe anashindwa kujifikiria kwamba yule unayemfanyia ukatili usisahau unamwachia mtoto mdogo ujue, na wewe unaondoka. Sababu na yule naye ni binadamu.
Na anabaki naye masaa yote.
Na yule ni binadamu. Wewe unajua atamfanyia nini huyu?
Anakula naye, anacheza naye.
Kwa sababu na yeye si ana hasira zile ambazo unampa yeye, na yeye hana pa kuzipeleka.
Kama hivyo unasikia anamwambia eti wewe unakaa kwangu unanenepa.
Mwanangu anakonda.
Mwanangu anakonda.
Kunenepa ni majaliwa ya Mungu.
Kesho kuna kumekucha, unamwacha na mtoto unaondoka. Unajua ataishi naye vipi kama binadamu? Tunaanza hapo kwanza.
Mtihani.
Yaani nimekaa hapo kwa sababu ya wote ambao unajua unamaacha mtoto mdogo nyumbani, alafu yule dada anayekulelea mtoto
Unamfanyia ukatili.
Unamfanyia visa.
unamfanyia ukatili. Uko uliko kazini sasa hivi, unajua anaishi vipi kule.
Yale manyanyaso unayomfanyia, je, akiyarudisha kwa mwanao
Maana kuna watu wanajua kunyanyasa. Ndio hivyo.
Anarudisha kama binadamu, si anakuwa na uchungu. Yaani wewe unashindwa kuheshimu ninachokifanya mimi, unanichukulia poa. Mbona mimi mwanao namwangalia vizuri? Ndio unakuta dada hata kama alikuwa na roho nzuri unambadilisha.
anakuwa na roho mbaya.
Na kuna watu wanajua manyanyaso. Yaani kuna wanawake ambao wanajua kunyanyasa mabinti wa kazi.
Ni kweli kabisa.
Ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana.
Sana.
Inabidi lazima tubadilike kwa sababu dunia sasa hivi imeshabadilika.
Sana.
Siku hizi binadamu, zamani unajua tuna zile nyumba utasema bwana, hii nyumba naitegemea safe container hiyo, atoki nje. Sasa hivi unaweza ukafanya jambo, si unahisi nyumba yako wewe watu hawajui kinachoendelea ndani. Unaweza ukafanya jambo dakika 20 tu 15 watu wanajua mle kuna tukio umefanya.
Watu wameshajua. Ni kweli kabisa.
Kwa cha msingi lazima tubadilike sasa hivi.
Sheria itafuata mkondo wake, na uzuri kwamba jeshi la polisi wametoa taarifa kwamba wanaye.
Sasa kajipa eka eka bure.
Wameshamkamata.
Na taarifa kweli imetolewa hivi, maana yake
Sasa ndo mambo yako yote anapokuwa sasa.
Ndio maana.
mkuu wa kituo na wakubwa zake wanaifuatilia kesi kwa ukaribu. Kwa hiyo kama ulikuwa na hiyo mipango ya kumuondoa mgonjwa, umpoteze, kuifuta kesi, kuiua, na sisi hapa ndio tushaizungumza.
Ndo hawezi tena. Binti yenyewe mdogo.
Na sisi mimi tunapoizungumza hapa kupitia redio, manake tayari Kamanda IGP Wambura ana taarifa, manake ana watu wake kaza kusikiliza.
Na bado ana kesi nyingi yule dada, usisahau. Binti amesema ana miaka 17.
Kaajiri mtu kinyume
Chini ya miaka 18
Mdogo.
chini ya miaka 18 ana kosa lingine hilo.
kaajiri mtoto. Na wote ambao mnaajiri watoto waliokuwa chini ya miaka 18.
Kesi ya pili, kuchukua vitu vya mwenzio kuvitupa nje.
Na mambo ya
Nguo zake akisema zimeibiwa nguo zake
Vimeibiwa, una kesi ya pili. Kesi ya tatu, shambulio kwa mkono.
la mwili.
Kesi ya nne, kumdhuru mtu.
Kujaribu kuua.
Acha kumdhuru mtu. Kesi ya tano, kujaribu kuua.
Na ambayo ndio inabeba zote.
Unatokaje? Kesi tano.
Kwa sababu unapomwekea mtu pasi ya moto, unapomwagia chai, unataka kumuua.
Maji ya moto anataka kumuua kweli kabisa.
Kesi tano. Imagine utaika mwanasheria gani akutoe kwenye kesi tano?
Kesi ya sita ni kwamba dada wa kazi alikuwa na mishahara miezi 8 akamweka kwenye begi baada ya nguo zake kutupwa na hela zikapotea.
Alikuwa na milioni 10.
Anadai.